Kicheza dakika chache. Anatakiwa acheze dakika 120 yule bwana.
Kocha amesema bado hajawa fiti.
Hajakuwa fiti pale, hajakuwa fiti.
Baada ya mechi 6 7 nitamuona.
Raha zile. Yule ni Magic Boy. Mchezaji wa maajabu kaka. Anateleza kama mlenda. Ashikiki yule wala akamatiki.
Sawa, kiwango chako umekionaje so far kwenye mechi hizi tatu?
Ni kiwango bora sana mpaka sasa hivi wana Simba tunasema alomsajili Elie Mpanzu anatakiwa mzigo wake wa dhambi, atafutiwe mtu yoyote pale nyuma mwiko ambaye hana kazi za kufanya apewe.
Nani sasa?
Mwanasheria wao maana hajawahi shindaga kesi yoyote. Mwanasheria wa nyuma mwiko apewe dhambi za mtu alomsajili Elie Mpanzu maana hana kazi. Mwanasheria wa Yanga ana kazi?
Ndio.
Kazi gani? Haya
Kesi mbalimbali na mikataba mbalimbali.
kashinda kesi gani baba? Kesi gani ameshinda?
Alibaki kidogo kushinda Kagoma.
Ameshinda. So amebaki yule labda ashinde njaa.
Ibaki kidogo tu ashinde Kagoma.
Kaka yule hata umpe kesi ya bata atoboi. Mama yangu ya bata atoboi.
Kesi ya bwana.
Bata akiwa kafanyaje sasa?
Hata bata akiwa akafanya uhalifu huko, au kaibiwa, hawezi toboa hiyo kesi. Mama yangu mwanamke. Sasa yule hana kazi. Kazi yake tumpe dhambi za mtu ambaye amemsajili Elie Mpanzu Magic Boy.
Watu walitabiri Simba mwaka mpya hatokula yupo kileleni.
Ikawaje? Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamegalia mesomari. Walizani tutakufa.
Walitabiri.
Walitabiri, wamekuwa mzee tambi tambi.
Walifanya unabii.
Mungu amtupi mja wake. Huu ndo ubaya ubwela.
Walisema kuna timu mwaka mpya itakula haipo kileleni.
Waulize sasa hivi wamekula wao au tumekula sisi? Tuna alokula kala, aloshiba kashiba.
Aliyekula kala.
Sema mmewashika pabaya.
Tumewashika pabaya, hawatetemeki wala hawatikisiki.
Hawaamini macho yao.
Ndio hiyo sasa. Kapigwa mtu kichwa, kichwa kimoja tu.
Kwamba hawaamini?
Kichwa kimoja afu goli la kichwa.
Za chini chini zinasemekana kwamba Singida Black Stars walipewa hela nyingi na
Wamepewa hela, maskini ya Mungu, watoto wa watu wawape hata kishika uchumba. Wamepambana vya kutosha. Kuna ile 100 ile wakati hata 30. Wametugusia gusia sana wachezaji wetu hapa, umao wataka kuwavunja miguu, lakini aminini aminini nawaambia vijana wa Mungu, Simba safari hii wachezaji wetu tumewaweka vyuma. Ukimgusa hatoki, anaendelea na mechi labda atake yeye.
Leo mlikuwa na wapinzani wengi.
Vibaya mno. Timu zilikuwa nyingi.
Bwana.
Kuna wale washabiki wanaitwa Nyuto. Wenyewe walikuwa wanasema mashabiki Nyuto wapo? Wale Nyuto walikuwa wanawasema.
Hawana upande.
Wapo
Wanafurahi.
wamefurahi au wanateseka?
Sasa hapo mimi sema.
Singida kumbe karibu kaka.
Sema mmefurahi.
Singida karibu.
Karibu kutokea bidaa au kutokea
Popote tu. Singida ni karibu. Mtu anakuambia Singida mbaya ujue timu yake mbovu. Singida ni karibu. Singida si kama natoka kwangu pale Popo Bar naendelea ofisini kwangu Tandale.
Watu waliwekea kete leo. Wakajua?
Mnyama kaingia kingi bila kula kete tatu mfululizo.
Huyu mnyama huyu bwana.
Wanalalamika huko? Wanasemaje?
Vilio vipo
Sasa wao watachagua. Wao watachagua wazike au wasafirishe.
Si wao wanasema nyie ndo mnalia.
Tunalia nini?
Yaani nyie mnalia mnataka kuhama pale KMC.
Yaani mimi naongoza ligi. Nani kasema? Au ami mtu pale. Pale lile geto la Msela tunahama vipi? Ahami mtu lile geto la Msela. Geto la Msela kitanda godoro kama lile la watu wanaenda boarding ile. La watoto nchi ukigeuka uko chini. Hamna mtu kuchomoka pale. Tumefurahi.
Nyama.
Simba ina raha sana. Na hapa tunashinda na tunajenga timu, sio kwamba eti ndo tumeimarika. Kujipata bado.
Panzu bado hajawaka.
Eti mwalimu anasema Mpanzu hajachangamka. Usimuite Mpanzu, anaitwa Magic Boy, Elie Mpanzu, Father Christmas and mwaka mpya. Mtu wa maana kabisa.
Kwamba Elie Mpanzu nani?
Father Christmas and mwaka mpya.
K.
Magic Boy, Magic Boy, mchezaji wa maajabu.
Elimu Panzu.
Sio nimeiongeza mimi. Sio nimempa hilo jina. Sasa unataka Elie Mpanzu awe mchezaji gani?
Vua basi hata kofia leo, tumefurahi.
Nivyo kofia nione.
Tuone huyo anavua makofi tafadhali.
Teddy. Nywele za gharama hizi kaka.
Shingapi?
Kama huna hela ufugi hizi.
Shingapi?
Huwezi kutunza, utoboi. Na hakuna rasta ambaye ajui, hakuna rasta ambaye ajui mpira.
Matunzo yake kwa wiki ni shingapi?
Sio unamuona Kip Dennis, jitu la maana. Yule ndo
Hakuna rasta ambaye hajui mpira.
Bob Marley alikuwa jui lakini.
Abo Masa alikuwa anaimba reggae.
Hakuna rasta ambaye hajui mpira.
Kama Kip Dennis.
Nywe rasta zinapepea namna hii.
Hivi ndugu yangu Mutale nimemuona kweli. Hajacheza leo. Hajasafiri? Bora.
Kwa nini?
Nimemiss tu.
Mmemwacha kwa nini?
Au naye akaweka rasta.
Nimemiss tu.
Akaweka rasta.
Si ndugu yangu tunalingana kimo.
Umemzidi yule ni mdogo sana.
Yule ni mfupi sana.
Yule mdogo umri miaka 21.
Mdogo umri mdogo sana.
Miaka 21. Sema nimemzidi siku chache tu. Mimi nina miaka 21 na kama siku 15.
Sema naye akaweka
Kidogo.
Basi watu
rasta au unasema?
Aweke rasta tang'aa.
hapa sema inaonekana nywele zake asili ya rasta inawezekana sio nzuri sana.
Hapo kwa sababu hapa kuna
Unamwona hapa kidogo
Kuna warasta.
namna kidogo. Kuna namna
pameachia kidogo rasta.
Kale katoto, mwacheni mtoto.
hapo utasema wewe hapo kuna namna kidogo.
Mwacheni mtoto. Mwacheni mtoto.
Acheze boli.
Mtoto mdogo Joshua
Mtoto mdogo Joshua Mutale, mwanangu wa maana kabisa.
kukua.
Hey, Mutale.
Mtu tuma.
Lakini mtandaoni wanamsema sana anakosa magoli yule Awazi.
Nikiwepo mimi hapa, sio tu mtandaoni.
Na wewe unamsema sana.
Hebu mseme tusikie na leo.
Alishamsema juzi akasikia mwenyewe.
Katosha.
Yeye kwanza hayupo na hajacheza.
Na wewe huwezi kumsema kwa sababu hayupo. Unamsemaje mtu hayupo?
Alafu
Msengenya.
Hiyo ni tabia mbaya.
inawezekana angecheza ndo
Utamsimangaje mtu ambaye hakuwepo? Hiyo ni roho mbaya.
inawezekana angecheza ndo angetia ile namba ya ushindi.
Angecheza, angeniziba mdomo. Siku Mutale anafunga ndio siku ambayo ananivaa mdomo. Fyu.
Alafu hiyo moja tu ya ushindi.
Fyu.
Yeye ndo apeleke point 3 muhimu.
Fyu. Yaani anasema fyu. Wewe mpumbavu, acha kiherehere.
Ile ahadi ya ndoa ikoje?
Ipo kaka. Wewe Simba unaionaje? Tarehe 5 tunacheza eh? Tunacheza ugenini na wale function.
Faction kama kawaida.
Waarabu wa vita. Sio function, Waarabu wa vita. Wao ndio tunacheza nao.
Na kule wametega mandoo mengi.
Na wana mandoo wale hawajasema, hamna hata shabiki mmoja. Wale wanaongea alhabibi nje, basi tutajuana.
Wanasubiri nje.
Sisi tumewapiga ndani.
Wana hasira za siku ile mlivyowafanya.
Za nini? Sio tulivyowafanya wao ndio yani Simba safari hii utachagua ufungwe ucheke au uanzishe fujo.
Uamue wewe.
Uamue wewe.
Basi tunashukuru.
Pamoja sana.